Walifika kwa kisima, walikuwa pamoja na yeye.
Babarukha mumatsi. Bali alala nende ye.
Vile wao walipona, na tena mama alipona.
Bahona. Mushiere yahona.
Haleluya. Haleluya. Ninajua mtu yoyote ambaye ako hapa ako na imani kabla hajafika mlima Sayuni, sababu tumekaribia Sayuni, Nakutangazia kwamba shida ambayo unayo leo, shida ambayo inakusumbua kule nyumbani, kuanzia leo, kabla hujafika kwa kisima, umepata uponyaji.
Mundu wosi ali hano abe ni lisubira kwa Shichira khu Sayuni. Akhubola ndi Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo wote.
Jambo.
Jambo tena.
Jambo.
Jambo ya roho.
Jambo.
Jambo tena.
Jambo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuambie, kwa sababu ya wewe mwenye hujafika mlimani, nataka nikuambie kwamba Mungu alinena na Musa na wana wa Israeli vile walikuwa kule Misri, akaambia nikiwatoa kule, vile unaenda kuwatoa kule, leta wana wa Israeli, walete katika mlima, waambie wana wa Israeli waabudu Mungu katika mlima.
Nenya khubola, shichira ibe ushirukha mushikulu, nenya khubola ndi nangwa Nyasaye yamoloma na Musa na bana ba Israeli bali Misri, nawenza khumuritsi wene, utsa khubaritsa Misri, lera bana ba Israeli, ubere khushikulu, ubabolere bana ba Israeli betsomie Nyasaye Shichira khushikulu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Katika jina la Yakobo, na Abrahamu na Isaka.
Lira lia Papa na Mwana na Roho Mtakatifu. Yakobo na Abrahamu Na Isaka.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mlima ni mtakatifu.
Basi shikulu ni shitakatifu.
Mlima ndio utakatifu wa Mungu hukaa.
Shikulu ni mutakatifu wa Nyasaye amenya.
Ukiona maneno ya Yesu Kristo, wakati ambapo alikuwa anatembea, alipelekwa mlimani siku moja.
Nolola makhuba ka Yesu, yachendanga, Yatsia khushikulu khulala.
Mungu alimwambia uende kwa mlima.
Nyasaye ambola tsia khushikulu.
Mlima ambaye ni mlima wa Mzeituni.
Mulima wa Zaituni.
Vile alifika mahali hapo, alienda na wanafunzi wake.
Yatukha abundu henao, Yatsia na banafunzi bebe.
Vile walienda pale, wakapiga makoti katika mlima huo.
Batukha henao, basikama Khushikulu okho.
Vile walipiga makoti, maono ikaonekana.
Basikama, Malolo kalolekhana.
Yenye hawakuwa wameona.
Babula khulola.
Wakaona pale Yesu.
Balola Yesu.
Wakaona pale Elija.
Balola Elija.
Wakaona pale Musa.
Balola Musa.
Mmoja wa wanafunzi hao akauliza Yesu, tunaona maono gani?
Mulala wa wanafunzi yabola Yesu, Khulola makhuba shina?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia kwamba yale ambayo mnaona iwe siri katika mioyo yenu.
Yamubola ndi, kumulolanga Ibe siri mumwoyo kwenyu.
Msiambie mtu, kwa sababu mimi bado natawala.
Ukhabola mundu Inze ndawalanga.
Ukiambia watu, mimi nitadharauliwa.
Nobolela bandu, Bandu
Kwa sababu mnayeona ndio anakuja nyuma yangu Na anakuja kutawala tena.
Shichira umulolanga yitsa inyuma wanje. Yitsa khutawala.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa nani? Tumwilwaza.
Yali wina?
Alikuwa nani mwenye Yesu alisema kwamba msiambie mtu, wache ikae tu hivyo.
Lekha kabe kario.
Vile mmeona, ndio itatendeka tu.
Kalakhola kario.
Haleluya. Alikuwa nani?
Elijah.
Haleluya.
Yalikuwa nani?
Haleluya.
Amen.
Alikuwa nani?
Yali wina wekebe?
Alikuwa Elijah.
Yali Elijah.
Kwa sababu walipokuwa pale walikuwa watu wangapi?
Bali bandu babaga?
Walionekana watu wangapi?
Bataru.
Musa, Yesu Na Mmoja walipokuwa anateremka alimuuliza Yesu, umetuonesha nini?
Shoma bana. Yesu. Elijah. Mulala yareba Yesu, Rabi, Ukhulolile shina?
Akasema ile ambayo mmeona iwe tu siri yenu.
Kumuloli kano Ibe siri iyo.
Mwingine akasema hapana, utatuambia.
Tawe. Ulakhubola.
Kwa sababu tumeona inaonekana ni makanisa tatu.
Shichira khuloli. Ni makanisa kataru.
Yako, ya Musa, ni ya Elijah.
Koko, ya Musa, Nende Elijah.
Haleluya. Jambo wote.
Jambo.
Akasema wacha na iwe hivyo, lakini iwe siri yenu.
Kabe kario. Ibe siri yenu.
Mmoja akamwambia, naona wanabii na waandishi wanasema Elijah ndio anakuja.
Undi namubola, Ndalola abaprofeti nabaandishi babola Elijah yitsa.
Yesu akawaambia, vile unasema ndio vile itakuwa.
Yesu nababola, khuli ubola Katsa khuba kario.
Haleluya. Amen. Jambo wote. Jambo. Kwa hivyo hii ni kizazi ya Elijah.
Basi ili shibula shia Elijah.
Bwana asifiwe. Amen. Kizazi cha Elijah, asifiwe. Amen. Mulembe bosi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nafikiri yangu imefika hapo.
Basi khutukha hena lichuli usinje.
Naona yeye akisimama najuanga ananiambia tu baba twende.
Basi nasinjire khutsa khutsitsanga.
Haleluya. Amen. Kwa sababu ya time.
Basi shichira masaa.
Kwa sababu ya time.
Shichira masaa, bana befu.
Na naona ya kwamba kila mtu amesikia kile nimenena.
Alola ndi Mundu wosi ulile khuli khwilwatsile.
Ni wakati ambao imefika ya kila mtu kwenda kuoga maji ya Sayuni.
Inyanga yakhatukha Khutsia khwisinga matsi ka Sayuni.
Kwa sababu usiwe kama ule mama peke yake.
Ukhamanya mushiere wenyene ta.
Nataka wewe tena uwe na imani.
Ndenya ube ni lisubira.
Uponyesho ni uende ujitumbukiza kwa maji.
Utsie mumatsi khandi unyole.
Ufike pale pale pale.
Utukhe khu Sayuni.
Jinsi huyu mama aliamuka, alifika mahali hapo lakini kama amepona.
Shinga mushiere yasinjira.
Haleluya.
Yaona.
Lakini alienda kuonja tena hiyo
maji.
Kwa hivyo ni wakati wa wewe kuenda kuonja maji ya nini?
Sasa wakati wako.
Haleluya.
Amina.
Mlisema mna matendo na imani.
Muna shikhulwa matendo Na imani.
Nataka kuona matendo.
Matendo na imani. Mwenye ako na matendo asimame.
Haleluya. Ni nani ana matendo?
Mwenye ako na matendo asimame.